Adhimisho la mwezi wa saratani duniani linaendelea kote ulimwenguni na taifa la Kenya halijasazwa. Wanawake walio na miaka 16 kuendelea wameombwa kufanya vipimo vya saratani mara kwa mara ili kuwa na uhakiki wa afya yao kila mara. Wakizungumza katika kaunti ya Murang'a, kina mama waliohudhuria hafla husika wamesema saratani inapogunduliwa mapema ina tiba. Tiba ya mapema huwa muhimu kwa mwathiriwa na kuwataka kina mama kuwa na mazoea ya kupata vipimo.
I would request there is the early screening, which is of great help to women. So I would request that they also come up with programs that will help women to do early screening, because most of them, they note they have the cancers when they are already maybe affected, when they are in stage 2 or stage 3, and even stage 4. So if there are programs that would assist the women to know their status, their cancer status, as early, this will be of great help to the women.
Aliyeushinda ugonjwa wa saratani Lucy Kamau amesema tiba ya saratani ni ghali mno na imewapelekea watu wengi kuumia sana vijijini kwa kukosa hela.
Nataka usaidizi wa hiyo dawa juu iko na pesa mingi sana. Hata saa zingine mtu anafinyika juu ya kupata hiyo pesa, hata familia wanachoka, saa zingine wanachoka juu ya nini ya hiyo pesa. Sasa ukasimama matibabu juu ya kukosa hiyo pesa ya nini ya matibabu. Hiyo dawa inaitwa Herceptin. Na dawa hiyo inatakikana elfu 64,000. Ndio inatakikana kwa after 3 weeks.
Washikadau wamejitokeza ili kuwasaidia wanaoathirika na magonjwa sugu kwa kuwapa vyakula, maji na vifaa vingine vya kujimudu kimaisha.
My call to the government of the day is that they need to come up with programs that will assist those women or maybe men who are undergoing the cancer treatment, because as I've said, it is very costly, it's a journey, and so they need to come up with the programs that will help the women to get the money that they need for the cancer treatment.
Wakati wa hafla hiyo, walioushinda ugonjwa wa saratani wamepokezwa vifaa vya mapishi zikiwemo jiko.
But I've had a lot of complaints that you give us food and we have nothing to cook with. And so we had to look for a way we can be able to provide food and also something for them to cook with. Because as you know, if somebody is asking for food, even a matchbox would be very hard to get. Some of these patients we have and others who are bedridden because of terminal illnesses, they are not able to go and fetch for themselves. They're not able to go and fetch firewood. They're not able to buy gas or other luxuries.
Mwito umetolewa kwa serikali kuhakikisha kuwa tiba ya saratani nchini inafanikishwa bila malipo.
My main focus is to see impact. People using them and saving the trees. Because the moment we save the trees, we are going to achieve so much more. The shape is about two, 3,000. But if you use different reflective materials, then it's going to vary between 4,000, 5, even up to 8,000.
I would also urge the government to partner with us so that as they distribute food, we can also be able to distribute these cookers or educate those people on how to make these cookers in their home states.